Naitwa Job Isaac Ibrahim, mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mzinga. Leo tarehe 5 tumezindua kampeni za ugombeaji wa nafasi hii ambayo ilikuwa imesimamishwa na tume baada ya kuwa imetokea kile kifo cha mgombea wa CUF. Kwa hiyo tunategemea uchaguzi utafanyika tarehe 22 mwezi huu. Kwa Chama cha Mapinduzi, kwa utaratibu wake wa ndani na jinsi ambavyo tumejipanga, tumesema leo tuzindue kampeni ambazo zitakuwa za wiki 3 kuelekea sasa dakika za mwisho. Kama mlivyomuona, amekuja mgeni rasmi kutoka ngazi ya taifa, lakini kwenye mkoa wetu Juma Gaddafi ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi na amefungua na amemsikia alichokisema, hasa moja kwamba serikali sasa ni ya Chama cha Mapinduzi iliyoko chini ya Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwenye jimbo hili tuna sasa mbunge Ujambi Didas Masaburi wa Chama cha Mapinduzi. Amewarai wananchi kwa ujumla wake, sasa twendeni tukashikamane, tumpate na diwani ambaye sasa mafiga haya matatu yataweza kuzungumza lugha moja ya kuleta nafuu, kutatua kero, lakini na kuleta furaha kwenye yale mazingira ambayo Chama cha Mapinduzi kimejipanga kwenye ilani yake. Kama mlivyosikia kwenye swala la miundombinu, barabara, madaraja, lakini kwenye swala la elimu, shule, lakini kuna masuala ya huduma na vitu vingine kama mlivyosikia. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sasa Mzinga ya miaka 5 ijayo itakuwa ni Mzinga tofauti na hii miaka mingine iliyopita. Imani yetu ni kubwa kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, lakini tunabebwa na historia ya yale yaliyofanyika. Sio kwamba tunakuja kuomba, bezi ni kile yale yaliyofanyika. Kituo cha afya kikubwa kabisa cha ghorofa mbili, tuna kituo cha polisi ambacho ukija kwenye wilaya yetu uweze kupata sehemu nyingine, na haya mengine ya madarasa, shule za sekondari na shule za msingi, na hasa swala la mikopo ya kina mama, vijana na walemavu ambayo kwenye kata hii tumepata zaidi ya milioni 850, kundi zaidi ya 78 ambavyo vimefaidika na hii mikopo. Kwa hiyo tunakuja kuongeza nguvu pale ambapo tumekwisha anza, na yale ambayo hatujaanza kabisa ni changamoto kubwa kama barabara tunakuja kuyafanyia kazi. Imani yetu, tunaomba wananchi watupe imani ili tuweze kuwalipa kazi.